Ya tawi la Magomeni Mpira Pesa. Siku ya Ijumaa tutaanza na zoezi la kuuza tiketi Mbagala rangi tatu pale, tutawauzia watu tiketi na jezi, na baada ya hapo tutakwenda kwenye moja ya matukio yetu ya kiutamaduni ambayo tumekuwa tukiyafanya siku zote na wengine baadaye wakaja wakaiga. Tumekuwa na tukio la wanasimba kukutana kwa pamoja na kula biriani, ikiwa ni ishara ya kusherehekea kuelekea katika mechi yetu husika. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutaifanya tofauti kidogo, badala ya kukutana mahala tukala biriani, safari hii tutakwenda kula biriani kwenye kituo cha watoto yatima kiitwacho Hiari Orphanage Center kilichopo Mbagala Kizuiani. Kwa hiyo ndugu zangu wanasimba wa Mbagala, ndugu zangu wanasimba wa Temeke, wanasimba wa Mtongani, mnakaribishwa sana Mbagala Kizuiani. Kwa pamoja tunakwenda kula biriani na watoto yatima, ikiwa ni kuwapa faraja watoto hawa, lakini vile vile ikiwa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa tutagonga biriani pale, tutakula, tutashiba. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Nako hakuna masharti yoyote, mwana Simba anaruhusiwa kuja kujumuika nasi Mbagala Kizuiani. Wewe njoo na njaa yako tu, biriani utalikuta hapo hapo. Na Petete, safari hii usipike biriani peke yake, pika na pilau. Kuna wengine biriani hatushibi mpaka tushushie na pilau. Kwa hiyo tutakula kwa pamoja na watoto yatima, tutafurahi nao, ikiwa ni ishara kwamba tunawafikia watu wa makundi yote. Kwa hiyo tutaanza kuuza tiketi kuanzia majira ya saa 4, saa 7 tutakwenda kuswali swala ya Ijumaa. Baada ya hapo tunakwenda Kizuiani, tunakwenda kugonga biriani na watoto yatima. Kama kuna kundi lolote linataka kuchangia ama mtu binafsi anataka kuchangia, jamani, katika hiyo safari mimi natoa maji, tunapokea. Mimi natoa juisi, tunapokea. Mimi natoa ndizi mbivu za kulia biriani, tunapokea. Ili mradi unatoa msaada kwa Simba yako na kwa kutafuta rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa yoyote ambaye anahitaji kujumuika nasi kwa kuja ama kwa kutoa mchango wake, awasiliane na Bwana Chiko Ushindi, yeye atapokea misaada yote na kwenda kuwapa watoto yatima. Waamuzi katika mchezo wetu wote wanatokea Kine, na mwamuzi wa kati anaitwa Abdulahi Mane. Seti yote ya waamuzi wanne wote wanatokea Kine, lakini match commissioner yeye anatokea Somalia, anaitwa Amir Abdi Hassan. Kwa hiyo hao ndio ambao watasimamia na kuchezesha mchezo wetu. Ndugu wanasimba, kwenye kumalizia malizia, wote tuliona namna ambavyo wenzetu wa Libya walifanya vurugu baada ya mechi kumalizika. Vurugu zile zina taswira mbili ndani yake. Kwanza ni hulka yao, hiyo tunaachana nayo, lakini la pili, walifadhaishwa na matokeo walioyapata, ndiyo maana wakapagawa na kufanya vurugu hiyo. Na vurugu ile wameyafanyia makundi yote matatu, wametufanyia sisi Simba Sports Club, wamewafanyia waamuzi wa mchezo ule, lakini wamewafanyia na timu yao wenyewe.
timu yao, kwa maana ya kwamba wanawalaumu wachezaji wao, wanawalaumu viongozi wao na benchi la ufundi kwa kushindwa kupata ushindi nyumbani. Ndio maana wakawafanyia vurugu zile, na sisi wakatufanyia vurugu kwa kuweza kuwabana wasitufunge, wasipate matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa nini wamefanya vurugu zile? Kwa sababu wanaamini ya kwamba shughuli yao imeishia nyumbani kwao. Wanaamini kabisa kwa ubora wa Simba Sports Club hawatokuja kupata matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndiyo ishara na ndiyo ujumbe ambao waliutuma kutokana na vurugu ile. Kama wao waliweza kupagawa kiwango kile kiasi cha kufanya vurugu, wameshakubali na wameshaamini na wanajua ya kwamba Dar es Salaam sio sehemu salama kwao. Dar es Salaam hawatoki salama Ahli Tripoli, na sisi tuna wajibu wa kwenda kudhihirisha hilo kwa vitendo ya kwamba hamkukosea kufanya vurugu, mliona mbali. Dar es Salaam hatoki mtu salama. Sasa lazima wanasimba tujifunge vibwebwe kweli kweli kuhakikisha kwamba tarehe 22 tunakwenda kumpelekea pumzi ya moto Ahli Tripoli. Pumzi ya moto ianzie jukwani ishuke mpaka kwa wachezaji. Kwa wachezaji hatuna mashaka nao, ubora wao unaweza kabisa kuamua mechi. Ni sisi mashabiki wa Simba kuunganisha nguvu kwa pamoja, kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya balaa kubwa siku ya Jumapili, mnyama anakwenda hatua makundi ya kombe la shirikisho.